Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utuwe radhi ikiwa tumekosea, lakini haya ni baadhi tu ya mengi na ukweli ndiyo kasoro zinazopelekea kuwepo lile pengo la usawa. Ni vigumu na si haki afya ya akili ikawekwa kwenye kapu moja na afya ya mwili kwenye nchi zetu hizi, hususan kwenye nchi zetu hizi za uchumi mdogo na wakati, kwani resource kwa kweli ni ndogo, ni chache, na kwa sababu bado unyanyapaa ni mzito kwenye jamii, mwisho wa siku husahauliwa afya ya akili kwa kisingizio cha kwamba resource ni chache, fedha chache, kwa hiyo tunaangalia priority au ya umuhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, matatizo ya afya ya akili tuelewe yanaongezeka duniani na hapa kwetu. Takwimu za shirika la afya ya akili duniani, World Federation of Mental Health, nasema kwamba kati ya wafanyakazi 6 basi mfanyakazi mmoja ana matatizo ya afya ya akili. Asilimia 45 ya wafanyakazi wanaugua matatizo mbalimbali ya afya ya akili wanashindwa kurejea makazini mwao kwa kipindi cha miezi 6 na zaidi na hapo.
Hizi zimeanza tarehe 1 kama ilivyokwishaelezwa kwa shughuli mbalimbali zilizofanyika ikiwemo za kutoa elimu wanahabari, kwa wadau wahudumu wa vituo vya afya, lakini pili pia kwa wadau wengine hasa wale wazazi ambao wanahudumia watu wenye tatizo la afya ya akili majumbani. Na kama ilivyoonyeshwa hapa, Mheshimiwa Makamu wa Pili, tumeona tatizo la wazazi pia kwenye igizo lile limetupa ufahamu mzuri, na mimi niwapongeze vijana wale waliotuletea lile igizo kuonyesha namna gani kwenye jamii tunalo tatizo la uelewa wa afya ya akili. Kwa hiyo hii wiki muhimu ya kutoa uelewa wa afya ya akili. Mheshimiwa Makamu, kama ilivyoelezwa, ujumbe wa mwaka huu wa shughuli hii ya maadhimisho ni afya ya akili kwenye ulimwengu usio na usawa. Kauli mbiu hii imelenga kutoa uelewa, kwanza kuondokana na unyanyapaa, lakini kutoa nafasi iliyo sawa sio tu kwa wahudumu wa sekta hii, lakini pia kwa waathirika pia wa afya ya akili. Mheshimiwa Makamu, wakati anazungumzwa hapa, hotuba mbalimbali zinatolewa, mmoja kati ya nafikiri ilikuwa ni risala ya wenyewe idara, walieleza mgongano uliokuwepo na sintofahamu baina ya tatizo hili kama ugonjwa lakini na sheria zetu. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kama unavyofahamu, katika sekta ya sheria hasa katika haki jinai, tunaona wakati mwingine kwenye jamii zetu kuna wahalifu ambao tunaita wahalifu wanatenda makosa ambayo katika hali ya kawaida unaweza ukajiuliza inawezekana vipi binadamu huyu akatenda kosa hili. Na wenzetu polisi na wenzetu wa mfumo wa haki jinai wamekuwa wakiwakondemu hawa watu na kuwapeleka mahakamani kwa ajili ya kushtakiwa bila ya kujiridhisha kwamba mtu huyu ametekeleza tendo hili kweli akiwa mzima au anasumbuliwa na ugonjwa wa afya ya akili. Mimi nitoe wito, imefika wakati sasa mifumo yetu ya upelelezi, hizi justice machinery, waitazame sana sekta hii.
Natoa pongezi zangu za dhati kwa ndugu zetu waandishi wa habari kwa kutusaidia kuwajibika na kutimiza jukumu lenu la msingi la kuitangaza na kuielimisha jamii juu ya siku hii adhimu. Ndugu wananchi, maadhimisho haya ya siku ya afya ya akili duniani ni sehemu ya kazi zilizoasisiwa na shirikisho la jumuiya za vyama vya wataalamu wa afya ya akili duniani ambayo hufanyika kila ifikapo tarehe 10 Oktoba ya kila mwaka. Kwa mara ya kwanza maadhimisho haya ya siku ya afya duniani ya akili duniani yalianza tarehe 10 Oktoba 1992, ambapo huu ni mwaka wa 29 tokea kuadhimishwa kwake.
Kauli mbiu ya maadhimisho haya ya mwaka huu inasema afya ya akili katika ulimwengu usio na usawa. Ujumbe huu unatutanabahisha na kutukumbusha kwamba huduma za afya ya akili zinakosa usawa kwa kiwango cha kati ya asilimia 75 hadi asilimia 95 kwenye nchi zenye uchumi wa chini na wa kati. Ni mwaka mmoja sasa tokea kuanzisha kwa kliniki maalum ya kutoa huduma za watoto wenye matatizo ya afya ya akili na yale yenye kufanana nayo kwenye hospitali ya magonjwa ya akili hapa visiwani. Serikali ina mpango wa kuwezesha kulazwa hospitalini watoto wenye matatizo ya afya ya akili wenye umri kati ya miaka 7 hadi 8 mara tu jengo jipya litakapofunguliwa. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo kama vile Haukeland University ya Norway na HIPS ya UK imewawezesha watoa huduma katika ngazi ya jamii kuweza kuhudumia watu wenye matatizo ya afya ya akili katika vijiji vyao wanavyoishi. Vile vile huduma za afya ya akili kwa sasa zinapatikana katika ngazi ya afya ya msingi katika visiwa vyote vya Unguja na Pemba.